Coach, hongera na pole kwa mchezo.
Asante sana, nashukuru sana.
Siku ya leo umeweza kuruhusu magoli mawili, kitu ambacho mlikuwa mmeanza kutoka kwenye hiyo changamoto. Tatizo lilikuwa wapi? Eneo la goalkeeping, safu ya ulinzi au timu kwa ujumla wake?
Kwa kweli changamoto yetu hii ni iko wazi na hata wakati wa mazoezini changamoto yetu sisi ni kocha wa makipa hatuna. Ndio maana unaona kuna wakati tunashindwa hata kuwalaumu makipa wetu. Kweli timu tunayo, wachezaji wengi tunao, lakini changamoto ni kocha wa makipa hatuna, kwa sababu kocha wa makipa hatujui ni nini kitokea na uongozi, lakini hatumuoni mazoezini.
Kuna muda timu ilionekana kutoka kwenye ile hali ya ushindani, kwa maana kasi kwa wachezaji kwa inatokea inapungua, endurance kwa asilimia kubwa haikuwepo. Ni kwamba timu haipati muda mwingi wa kufanya mazoezi kwa ajili ya kutunza ama kupata hiyo endurance ya kutosha.
Hapana, inapata muda mwingi, lakini nafikiri ni swala la fitness ya wachezaji. Nyinyi wenyewe mmetazama mchezo, mlikuwa mnautazama, fitness yetu haiko sawa. Sisi tunatazama na sisi tunaona fitness yetu haiko sawa. Hii ni kutokana na mambo tu ya uongozi na timu nzima kwa jumla. Kwa hiyo nafikiri ni mambo ya kufanyia kazi. Tutawaambia uongozi wafanyie kazi mambo ya fitness yawe sawa, kwa sababu sisi tunafundisha uwanjani, lakini kuna pati pia ya uongozi ambao wanatakiwa wahusike ili warekebishe wachezaji wawe na fitness nzuri, kwa sababu huwezi kuwapa fitness kwa kutumia uwanja pekee. Inahitajika lishe nzuri, inahitajika muda mzuri wa mapumziko, sehemu nzuri za mapumziko, lakini pia na saikolojia yao iwe sahihi.
Timu imetengeneza nafasi nyingi sana, lakini matumizi ya nafasi yamekuwa hafifu. Changamoto ni nini?
Changamoto hiyo inaonekana ni aina ya mastreka. Aina ya mastreka tulionao ndo viwango vyao kwa wakati huu. Lakini nafikiri nimesema toka mwanzo, situation ya mchezaji inasababisha misongo. Ukiwa na msongo wa mawazo kwenye kichwa chako huwezi kufanya kitu sahihi. Unaweza ukapata nafasi nzuri lakini ukashindwa kuitumia. Ni kwa sababu ya aina ya kichwa chako kinawaza nini kwa wakati huo.
Asante sana.
Nashukuru sana.